Of course mwaka 2025 ameuanza vizuri mwanadada Lydia. Cause ni mwanadada ambaye ana trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na sauti yake nzuri ya kuimba. Sasa baada ya video ya kwake ya zamani kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo video hiyo ilimuonesha wakati akishiriki mashindano ya BSS. Story ambayo imezungumziwa sana ni kwamba katika hiyo video alikataliwa na Master J, alikataa ile performance ambayo alipiga pale kwenye BSS katika mashindano hayo ya Bongo Star Search.
Lydia, that was one of your worst performances. Lakini hawajui watu walikuwa wanaenda na vibe, lakini wewe ukiondoka leo fresh, yani mimi kiroho safi. You didn't do well singing wise.
Leo Lydia ameingia live katika mtandao wa TikTok na kukanusha kwamba Master J hajawahi kumkataa. Lydia anasema kwamba Master J amekuwa upande wake toka kitambo na ni vile tu Bongo Star Search alikuwa hafanyi vizuri sana kwenye mashindano hayo. Nimekuwekea video hii hapa, isikilize, itazame mpaka mwisho, then tukutane kwenye uwanja wa comment. Maoni yako ni yapi? Unafikiri bila Master J kuikataa show ya Lydia, Lydia angepata hasira za kuendelea kuimba kama anavyofanya mpaka sasa hivi? Tukutane kwenye uwanja wa comment section. Jina langu ni Chosen One TZ na hii ni Connection TV.
Ah, mimi nipo Zanzibar, namba tuonane. Unazungumziaje kitendo cha Master J kukukataa? Hakunikataa guys, msifanye hivyo. Amkuona video yangu moja ile ya kwanza kabisa, yeye ndo alikuja hadi kunikumbatia. Maana watu wanasema kwamba ananikataa. Master J maana hajawahi kunikataa. Sio kweli. Master J alikuwa upande wangu, sema tu mimi nilikuwa sifanyi vizuri sana BSS.